Zitakuwa bayana siri.
Ahibai wa ahbaba Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, fa khutbatuna alyawm tabuthu hawla qawli al-Mustafa Muhammad sallallahu alayhi wasallam idh qala inna lirabbikum azza wa jalla fi ayami dahrikum nafahat fata'arradu laha la'alla ahadukum an tusibahu minha nafhatun. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia sala na salamu mtukufu wa daraja kipenzi wetu Abul Qasim Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ndugu zangu, nakuhusieni pia vile vile na kuhusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha, lakini na kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu hatuna budi kumshukuru Allah, Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia mpaka kufikisha siku hii ya leo tukiwa ndani ya masiku tukufu, masiku matukufu, na katika miezi iliyokuwa mitukufu, na tukiwa ndani katika masiku 10 ya mwezi wa mfungo tatu, yaani Dhulhijja, masiku ambayo Allah tabaraka wa taala ameapia ndani ya kitabu chake kitakatifu Qur'an pale aliposema walfajiri, na hapa kwa alfajiri inapoingia katika yale masiku 10 ya Dhulhijja, walayali na ashri, na kuyapia yenyewe yale masiku 10 matukufu, washafi, na kuiapia ile siku ya 10 ambayo ndio tunayo leo, siku ya Idi, walwatri, na kuiapia ile siku ya 9 ambayo Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallama ni sunna ametutaka tuifunge hiyo siku ya 9, ambayo kwa watu walio nje ya miji yetu kama Makkatul Mukarrama, wao walisimama Arafa kule kwa tarehe yao 9, ambayo ni siku tukufu, siku ya 9 ambayo ni witri. Kuna shufa na witri. Shufa ni hesabu ambayo inagawanyika na witri ni hesabu ambayo haigawanyiki. Ndugu Waislamu, masiku haya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuasa kwa kutuambia katika mafundisho yake matakatifu, inna lirabbikum azza wa jalla, hakika ana Mola wenu mshindi na aliyetukuka, fi ayami daharikum nafahat, katika masiku ya miaka yenu vipawa, fursa Mwenyezi Mungu ameweka katika mwaka. Ndani ya mwaka kuna masiku ambayo kwetu sisi kama ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallama kuwa ni fursa tutumie masiku hayo. Akasema Nabii Muhammad, fata'arradu laha, pupieni, jitokezeni, tumieni fursa hizo ambazo zipo ndani ya miaka yenu katika masiku yenu. Kwa nini? La'alla ahadukum an tusibahu minha, huenda mmoja wenu akatumia chansi nzuri katika hayo masiku, nafhatun, akapata kipawa, akaipatiliza fursa, la yashqa ba'daha abada. Kama atakuwa alikuwa ni mtu mbaya, kama atakuwa alikuwa ni mtu mwovu, basi akabadilika kutoka katika uovu na akaingia akawa ni mtu mwema. Kama alikuwa ni mkatili, huenda akaondoka katika ukatili akaingia katika watu wema. Kama alikuwa ni mtu mwenye kudhuru watu, mwenye kudhulumu watu, mwenye kuwaonea watu, mwenye kuwanyanyasa watu, pengine akawa ni mtu sasa mwenye huruma, mtu mnyonge, mtu ambaye mpenda haki, msimamizi wa haki na mtetezi wa haki. Haya masiku Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama kupitia hadithi hiyo ametuambia tutumie fursa. Kwa nini? Kwa sababu ndugu Waislamu, tunahitaji kunenepesha mizani yetu, mema ya mizani yetu. Tunahitaji kukuza amali zetu, tunahitaji kunogesha Matendo yetu mema. Tunahitaji kubadilika kutoka katika ubaya kwenda katika wema, na kama ni mwema kuelekea katika wema zaidi. Na ndio maana Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatusia, ili siku katika masiku tutakaposimama kuhesabiwa sensa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, siku ambayo Allah Tabaraka wa Ta'ala tutaondoka katika mgongo huu wa ardhi na tutakwenda kwake. Mwenyezi Mungu anatuambia kwa mujibu wa matendo yetu tuliyofanya, wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba, kila kitu tunachokitenda hapa duniani Mwenyezi Mungu anakitia katika rekodi ya sensa ili aje kutulipa siku atakapotupa vitabu vyetu. Mwenyezi Mungu atakwambia iqra kitabaka kafa binafsika alyawma alayka hasiba, soma kitabu cha mema yako kwa sensa yako aliyokuhesabu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mujibu wa maisha yako ulioishi duniani. Je, wewe ni katika watu wema au ni katika watu waovu? Je, wewe ni katika watu wabaya au ni katika watu wema? Iqra kitabaka, soma kitabu chako. Kafaa binafsika alyawma alayka hasiba, ya kutosha wewe kwa nafsi yako leo kuingizwa hesabuni, kuingizwa katika sensa, kufanywa sensa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, Al-Imam Sayyidina Umar ibn al-Khattabi anatuambia kama jaa fil athar, kama ilivyopokelewa kutoka kwake, qala, amesema Sayyidina Umar ibn al-Khattabi, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, zitieni tathmini, jitathminini, zihesabuni nafsi zenu kabla hamjaja kuhesabiwa. Anza kujihesabu wewe ni mtu gani, una mema gani, una maovu mangapi, umebadilika kiasi gani, kabla ya siku ya kuondoka duniani. Allah tabaraka wa taala akaja kuzitia katika hesabu nafsi zenu, akasema wazinu anfusakum kabla an tuzanu, zitieni katika mizani, balance nafsi zenu kabla Allah tabaraka wa taala hajaja kukutieni katika mizani. Ndugu zangu Waislamu, tujitathmini katika maisha haya, tujitie katika hesabu katika maisha yetu, tuzichunge nafsi zetu, tuzitie katika mizani nafsi zetu. Tunaelekea katika kipindi cha sensa ya watu na makazi. Jiulize mwenyewe, pamoja na hiyo sensa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini nchi yetu, taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania linaingia katika kuwahesabu raia wake. Sensa ya watu na makazi ni kwa maslahi ya taifa letu, ni kwa maslahi ya nchi yetu, kwa maslahi ya serikali yetu, kwa maslahi ya familia yetu, kwa maslahi ya wagonjwa wetu, kwa maslahi ya sisi wenyewe. Ndugu zangu Waislamu, sensa ipo kwenye maandiko matakatifu kama nilivyonukuu kutoka katika Qur'an na kama nilivyonukuu kutoka katika mafundisho ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini pia vile vile kama anavyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Haqa aya ya 18, yaumaidhin turaduna la takhfa minkum khafiya, siku hiyo ya masiku mtakuja kuhesabiwa amali zenu, hakitojificha chenye kujificha miongoni mwenu, kati yenu, kila kitu mbele ya Mwenyezi Mungu kitakuwa wazi. Kwa hivyo kuhesabiwa sensa, kuingia taifa letu katika sensa ni kwa maslahi ya familia zetu, maslahi yetu, maslahi ya nchi yetu. Kueleweka wagonjwa wangapi wapatiwe huduma ya dawa, kueleweka walemavu wangapi waangaliwe wapatiwe huduma na mahitaji yao, kueleweka kuangaliwa mafakiri na maskini wangapi, ili serikali iweze kuhudumia taifa lake, kwa sababu serikali ndiyo wasimamizi wa sisi raia. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyya, nyinyi nyote ni wachunga na wote mtaulizwa namna mlivyokuwa mkichunga. Falimamu ra'i wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, hata kiongozi yoyote awe imamu wa msikiti, Awe shekhe wa kata, awe wa wilaya, awe wa mkoa, awe taifa, awe rais, awe mbunge, au waziri, au diwani, ataulizwa namna gani alivyokuwa akichunga raia wake. Huwezi ukawachunga raia kama huwajui. Aliniambia shekhe wangu mmoja almarhum rahmatullahi alayhi, Sheikh Ahmad Zubeiri Ahmad, kwamba jenerali ni kikosi. Huwezi kuwa jenerali kama huna kikosi. Kwa hivyo ili kiongozi aweze kuchunga raia wake, basi ni lazima awafahamu wangapi wenye matatizo ya akili, matajiri wangapi, maskini wangapi, mafakiri wangapi, walemavu wangapi, wagonjwa wangapi, ili aweze kuwahudumia raia wake. Ndugu zangu Waislamu, sote tunaelewa tupo katika masiku ya Eid, masiku matakatifu. Ni vyema tukaiombea serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tukamwombea Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Makamu wa Rais, Waziri Mkuu, Rais wa Zanzibar, na tukaiombea mihimili yote ya Bunge, mihimili ya serikali, mihimili ya mahakama, kwa sababu hii ndio inatoa huduma kwetu sisi raia. Ikikaa sawa sawa, basi taifa letu na sisi raia tutakaa sawa sawa, na ikipinda na sisi tutapinda. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum. Qulu jami'an astaghfirullah.
Ile engo ya juu